Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu unanitazama katika chaneli yetu ya Sheikh Mwaipopo TV. Ni wakati mwingine tena tunapenda kuzungumzia dini, nchi na umoja wa kiimani na umoja wa kitaifa. Nchi yetu si nchi ya Kiislamu, ni nchi ya kisekula. Kila mmoja amepewa uhuru wa kuabudu na kuamini anachokiamini na kuabudu anachotaka kukiabudu. Serikali haikuingilii. Hata ukaishi chini ya mti pale unasema yule ndio Mungu wako, serikali haikuingilii. Maadamu ukitoka pale ukafanye kazi upate riziki yako ya halali, rudi pale, serikali haikuingilii. Hata uabudie ng'ombe ndio Mungu wako kama Beniani, serikali haina shida na wewe. Lakini serikali inawatambua watu wa imani zote, na ndio maana kwa mujibu wa katiba kifungu cha 19 ikasema mambo ya dini yatakuwa nje na mamlaka ya serikali, tushughulika nayo sisi wenyewe. Sasa nitazungumza, kuna umoja wa kitaifa. Tunapozungumza umoja wa kitaifa, ina maana tumelenga umoja wa kinchi. Lazima tukubali hilo, tulijue hilo kama Watanzania. Kuna umoja wa kitaifa, mambo ya kinchi, mambo ya uchaguzi, mambo ya kuchagua au kuchaguliwa, mambo ya kimaendeleo, mambo ya nini. Haya ni mambo ya kitaifa. Ni lazima twende kama taifa moja, kama Watanzania. Hatuhitaji kwenda kwa makundi makundi. Lakini mambo ya kiimani, Waislamu wana mambo yao na Wakristo wana mambo yao, na serikali inatambua hivyo. Wanachokiabudu na kukiamini Wakristo, sisi Waislamu hatukiamini, hatukiabudu. Na tunachokiabudu sina kukiamini, wao Wakristo hawakiamini. Wanajua hilo Wakristo na sisi Waislamu tunajua, na serikali inajua hilo. Na ndio maana serikali haimlazimishi mtu kuchagua nyumba ya ibada. Imetoa uhuru wa kila mmoja kutangaza imani yake. Na unaposimama wewe kutangaza imani yako ukasema Yesu ni Mungu, mimi inaniumiza sana. Muhammad si mtume, mimi naumia, lakini inabidi nikuvumilie na niwe mvumilivu. Huu ndio ukweli. Hamwezi mkaishi watu bila kuvumiliana. Na mimi ninaposema Yesu si Mungu, Muhammad mtume, inabidi wewe univumilie kwa hali ya juu. Vinginevyo kama hakuna uvumilivu, hizi dini zote labda zifungiwe chumbani. Kwa sababu serikali ikisema achani kusema Yesu si Mungu, Wakristo hawatakubali tamko hilo. Serikali ikisema acheni kusema kupinga Yesu kuwa si Mungu, Yesu ni Mungu, Waislamu hawatakubali. Serikali ikisema Yesu si Mungu, acheni kumwita Yesu Mungu, Wakristo hawatakubali. Na ndio maana serikali ikasema kwa kuondoa fitna, kila mmoja na imani yake. Sasa tuweke pembeni jambo la nchi, nizungumze kidogo dini. Uislamu ni dini ya Mungu, wala haina shaka. Na Uislamu kama dini ya Mungu itaongozwa kwa umoja. Umoja huo si umoja wa kujaa misikitini siku ya Ijumaa. Ule ni mkusanyiko tu, sio umoja. Umoja aliyokusudia Mwenyezi Mungu, muwe na mifumo aina hii, aina moja. Watu wote mwelekee kibla. Sura al-Fatiha ikisomwa na Sheikh wote amina. Imamu akisema salamu alaykum, mnatoa salamu kulia na kushoto, wote mnakubali kushoto na kulia. Na muwe na mifumo ya aina moja na akida yenu iwe moja. Ndio Mungu akasema shikamaneni katika kamba ya Mwenyezi Mungu wala msifarakiane. Sasa nani anayetakiwa kujenga huu umoja? Anayetakiwa kujenga umoja huu ni wana wa vyuoni ambao Mungu amewasema, Mtume amewasema sallallahu alayhi wasallam, kwani warithi kwake. Naomba mnisikilize sana, mada ya leo inaweza kugusa watu. Sasa umoja huo kwa Waislamu bahati mbaya haupo. Leo nataka nizungumze maneno Waislamu labda wengi hawajasikia, hawayajui. Umoja huo haupo kwa Waislamu na wala hawautaki Waislamu, na wasioutaka umoja huo ni Mwite Rais Samia kumweleza jambo la umma, sijawahi kuona Wakristo. Lakini nilimuuliza shekhe mmoja Dodoma, wallahi shehe, serikali iko hapa sasa hivi, mmechukua eneo gani zaidi ya pale ule msikiti mkubwa wa Gaddafi, zaidi msikiti wa Nunge na misikiti mingine? Basi misikiti iko mijini. Wakatoliki ukitoka pale Dodoma kama unakuja Morogoro, nenda, kuna eneo nimekwenda, wamechukua karibuni eka hata 50. Wana radio kule, wana majumba, wana kila kitu. Waislamu wamekaa tu Morogoro kugombea misikiti, Dodoma kugombea misikiti. Hawana lolote na fitina na majungu. Basi wanasubiri ikifika wakati wa mfungo sita wampigie rais au wampigie waziri yote, wampige mzinga, wachukue pesa wakale. Yani mtu anaeleza matatizo yake yeye, sio matatizo ya umma. Alafu baada ya miaka 20 mtakuja kusema marais Waislamu walikuwepo madarakani wa kuwasaidia Waislamu. Ndiko tunakokwenda huko, ndio tunakimbilia hivyo. Hakuwasaidia Waislamu kwa sababu mfumo Kristo ulikuwa umetubana. Mfumo uko wapi? Nani kabanwa? Nafasi hiyo tunayo, tunaweza tukaitumia. Sisi badala ya kutumia nafasi hii tumebaki unafiki na majungu, kupigana vita wenyewe kwa wenyewe. Tena tuna fitina kubwa sana, tuna fitina mbaya sana Waislamu. Sasa kwa misingi hii nikuelezeni, Waislamu nchi nzima, nimefanya takwimu. Kama kweli serikali ina chuki na Waislamu ni uongo, serikali haina chuki na Waislamu. Jana kuna mtu mmoja amecomment ananiambia, Mwaipopo, naona unasifia sana serikali, unaelezea sana, lakini naomba siku moja, kwa sababu wewe umesema ni msema kweli, naomba ueleze na hao watu wa serikali, watu wanaotekwa, uiambie serikali. Shekhe, brother, mimi nakubali kwamba kweli watu wanatekwa, lakini siwezi kusema wanatekwa na serikali au wanatekwa na kafu au wanatekwa na kundi la Waislamu au wanatekwa na Wakristo. Mimi sina investigation. Nikisema wanatekwa na mtu fulani, nitaambiwa haya bwana, katuoneshe nani alimteka. Huu ndio ukweli, kwa sababu usije ukafikiri eti kukaa kwangu kimya mimi nimepinga watu hawajatekwa au watu hawajapotea. Watu wanapotea, wametekwa, lakini mimi sijui anayewateka. Unataka unilazimishe niseme serikali? Sijaona serikali imeteka mtu. Mimi naona serikali inalinda raia wake. Sijaona serikali hata siku moja imemteka mtu. Sasa wewe kama una ushahidi, mimi nakuomba uniletee mimi kama msemaji wa dini, kama mhubiri Bwana Mwaipopo, ushahidi huu hapa yakinifu, serikali au mtu fulani ndio kamteka mtu fulani. Lakini mimi huwezi kunilisha maneno. Huu ni Uislamu hapa. Sisi Waislamu tunaambiwa hata kama unasema mke wangu mzinifu, umkute mwanaume yuko juu ya kifua cha mkeo. Tena sio wewe peke yako, watu wanne waje wenye akili timamu washuhudie mkeo anafanya tendo chafu. Kwa hiyo mimi napenda kuwa nazungumza ukweli. Kama una ushahidi niletee. Sasa tatizo kubwa la Waislamu tunafia hapo. Waislamu tunafia hapo. Kwenye ukweli hatuna ukweli. Si wa kweli, ni wababaishaji sana. Hata viongozi Waislamu wenzetu walioko serikalini wameshatuona sisi ni watu wa kawaida tu. Hata ukizungumza jambo wanaona wa kawaida tu, njaa anataka hela huyu. Ukizungumza maendeleo uongozi kwa serikali kwamba njaa tu anataka hela. Kumbe ni mambo ya msingi kabisa unazungumza, kwa sababu tumejiweka hivyo. Ukimpigia mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, ukimpigia mbunge, waziri, anajua huyu nani shekhe, anataka hela tu. Wasiokuwa sisi Wakristo wenzetu, maneno nikizungumza mtu anasema huyu anauponda sana Uislamu. Mimi sipondi Uislamu, na wazungumza Waislamu. Uislamu ni dini ya Mungu, inaelekeza mambo mazuri kabisa, na ndio maana tukasilimu kila Mwaipopo. Uislamu ingekuwa ni dini mbaya tusingesilimu, tungeacha.
Nisilimu kwani nitoka kwenye neema nje kwenye ubaya? Nakubali ni dini nzuri, ina mafundisho mazuri, ina maelekezo mazuri. Na ndio maana jambo la kwanza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwambia mtume wake soma. Waislamu, elimu ndio inaweza kumbadilisha mtu, hakuna kingine zaidi ya elimu. Na ndio maana kwenye nukta ya elimu, ukitaka kuwaua Wakristo wako tayari kufia hapo, waambie wavurugie swala la elimu, hawakuelewi. Vuruga swala la elimu, Wakristo hawakuelewi. Sasa sisi tumebaki ujanja ujanja. Nimefanya utafiti, nimekuta sisi Waislamu watu wa maulidi, sisi Sunna wal Jamaa ni watu wa maneno na majungu na fitna. Na wallahi leo nakupeni takwimu ya kweli. Nakupeni takwimu ya kweli. Tutachukia bu, lakini hii ni dini, lazima tueleze ukweli. Nimefanya utafiti wa kutosha. Watu kwa 90% wanaojenga dini, hata kama wana madhaifu, wana mabaya kama ya kibinadamu, wao sio malaika. Answari Sunna. Na baada ya miaka 20 watu wa maulidi, Sunna wal Jamaa, kama mkuu makini, mtakuja kushangaa Answari Sunna wanaichukua nchi yote. Nimeangalia, nitakupeni takwimu tena. Ni Answari wamekaa mikoa kama 4 tu au 5. Dar es Salaam hapa, mtu anayefanya kazi kubwa inaonekana, hata mtu akikwambia changia, unachangia. Sheikh Kishki na kaka yake Sharifu Abdul Kadir. Sizungumzi kwa kujipendekeza, narudia tena, mimi Kishki sina mahusiano naye, wala sio rafiki yangu, wala sio jamaa yangu, lakini namheshimu kama msomi wa dini, kama kiongozi wa dini, kama mtu anayefanya kazi ya Mungu. Kishki anafanya kazi ya Mungu na kaka yake Abdul Kadir. Sheikh Kishki ana shule zaidi ya 4. Sheikh Kishki ana shule za kisekula zaidi ya 4. Sheikh Kishki na kakake wana shule ya dini. Wallahi bilahi, wana shule ya dini inafundisha mpaka thanawia, tena kwa elimu ndogo kabisa, ni sawa na bure tu. Sheikh Kishki anajenga hospitali. Sheikh Kishki amejenga misikiti zaidi ya 10 au 20. Sheikh Kishki anafanya mashindano makubwa, yale mashindano yanaipromote Tanzania. Haya, sisi wahubiri na Waislamu wengine ambao tunakaa kupiga debe kwenye maulidi, tumefanyia nini dini? Si kwamba wafanyi, hata wengine watu wa maulidi wanafanya, lakini kwa kiwango kidogo sana, kwa kiwango kidogo sana Waislamu, kidogo mno. Tena angalieni, tunashindwa hata na Wakristo wanajua umuhimu wa elimu ya dini, wanajua. Marehemu John Pombe Magufuli, rais aliyekuwa rais, wallahi alitoa vijana 4 Chato wa Kiislamu, 4 kawaleta kwenye chuo cha Sheikh Kishki waje wasome Qur'an. Angalieni Waislamu wenzetu wanavyothamini elimu. Huyu ni Mkristo, Magufuli na Ukristo wake ametoa. Nendeni pale mkaulize kwa Kishki. Mimi Yesu naijua toka siku nyingi. Huyu ni Mkristo, amechukua vijana 4 kutoka nyumbani kwao Chato, Waislamu, kawaleta kwa Sheikh Kishki. Kasema someni dini ya Mungu hapa, mwijue dini, mrudi Chato mkafundishe dini. Kwa sababu naona Waislamu wakisoma dini, wakielewa dini, wanakuwa watu wazuri. Wanasoma dini ya Mungu pale. Kwa nini Waislamu tunashindwa kuthamini elimu? Kwa nini tunashindwa kuthamini elimu? Walimu wa madrasa ndio watu wenye kudhalilika maskini, ndio watu dhalili nchi hii. Mwalimu wa madrasa akikwambia shilingi 10,000 unilipe, ulete watoto, kila mtoto shilingi 10,000 inakuwa nongo. Lakini shule mtoto uko tayari kumpeleka akasome kwa shilingi milioni 3 mpaka milioni 4. Subhanallah. Hivi dini tunaiangaliaje? Ukienda Morogoro unamkuta ndugu yangu Ali neni Ansari Sunna yule. Amejenga radio, kajenga television. Angalia, amejenga radio inaonekana nchi nzima, television inaonekana nchi nzima, ana mashule, anahudumia yatima na kadhalika, na ana misikiti. Haya, sisi wengine wahubiri toka tumeweza kuhubiri tumejenga nini? Huu mwaka wa 30. Mtu anajisifu tu, nimehubiri sana. Nimehubiri sana. Wenzangu wote wamekufa. Sawa, umehubiri sana, umefanya nini Uislamu?
Mpaka dunia leo bado unachangisha sadaka msikitini, na wewe ni mhubiri mkongwe, uone hata aibu. Watu walitegemea kwamba wewe ndio sababu ya watu kupata neema, wewe bado unawakamua watu. Nenda Mwanza, kaangalie Mwanza, Ansari Sunna wale wamejenga na TV. Mwanza wana TV Ansari Sunna. Nenda Iringa, Vinuleni wana radio Kiblateni. Sasa nenda Tanga kwa Sheikh Salim Barahiyan, kafanya mambo makubwa Sheikh Salim Barahiyan. Amejenga misikiti, ana mashule, ana shule ya dini na kadhalika. Sasa haya ukiwasifia watu, mtu anakuona kama ni mtu mbaya, wewe fitina, unaona Ansari Sunna ni bora. Mimi sizungumzii maulidi kwamba watu halama, hiyo mtajua wenyewe, mle msile, mimi hiyo sioni kama ni tija ya muhimu. Lakini nazungumza wenzetu Ansari Sunna wanakimbia. Sasa sisi wenye madhehebu ya Sunna wal Jamaa, toka nimesilimu wallahi sijawahi kuona tumeshindwa kujenga hata hospitali, chuo kikuu hatuna, mashule yetu yanakuwa ya mwisho, failures yanafelisha watoto kwa sababu ya ubinafsi. Pale Tanga pale stendi ya zamani karibu na chuo cha Mawa kuna shule ya jumuiya. Ile shule kila mwaka inakuwa ni ya mwisho. Tanzania ndio inakuwa shule ya mwisho kila mwaka. Kwa mifumo hii Waislamu tutafika. Hapa kulikuwa na radio Heri. Radio Heri watu wakajipenyeza mle, hawahusiki chochote. Imevurugwa radio mpaka leo imewashinda kufufua. Radio Heri imewashinda watu kufufua. Na sio hela nyingi, milioni tu kama 20 na kitu. Hivi kweli Radio Heri ni ya kupigwa mpaka watu wanashindwa kuifufua? Milioni 20 na kitu. Milioni 20 na kitu. Matajiri wameisusa, wameamua kuacha. Watafadhilije kitu ambacho wanaona hakina impact ya dini? Watu mmekaa pale mnaiba tu, mnakula tu, mnapiga tu redio mpaka mnaimaliza. Sasa iangalieni hayo Waislamu. Tukiyasema haya mtu anasema Mwaipopo wewe kila siku kulalamika. Hapana, yaangalieni haya. Watoto wetu watafikia wapi? Watoto wetu watafikia wapi? Watakwenda wapi? Juzi nilikuwa Mwanza kama wiki tatu, mwezi mmoja au miezi miwili iliyopita. Nimekuta msikiti wa Ijumaa wa Mwanza kuna mgogoro wa ajabu. Watu wametoa ushahidi bilioni 1 kila mwaka inapigwa. Sasa nikauliza watu wanaibaje bilioni 1 kwenye taasisi ya dini, wanaibaje? Na wao waje wapige. Tengenezeni mifumo. Watu wanaoshika dini hawana ucha Mungu. Tunapeana kwenye nafasi za dini kwa kujuana, si kwa hofu ya Mungu. Kwa haya nimependa leo niyaseme kiukweli kabisa, kiukweli kabisa kabisa, kwa dhati. Tubadilikeni Waislamu wenzangu. Mimi leo nimependa niyaseme haya. Na kama ni serikali haiwataki Waislamu, mbona kina Kishki wamefanya? Mbona Dhinuleni wanafanya? Mbona Waislamu wa Morogoro wanafanya? Islamic Studies Foundation. Mbona Sheikh Salim Barahiyan amefanya? Yuko ndani ya serikali Tanzania hii. Serikali imeshindwa kuwazuia wote. Kama kweli serikali ilikuwa inawachukia Waislamu. Mimi nafikiri tufike sehemu tupunguze janja janja nyingi. Tunaiumiza dini. Jambo la kwanza katika dini ni ukweli. Ukikosa ukweli ndani ya dini sio dini. Ni fitina sana. Ndugu zangu, tuna fitina sana Waislamu katika taasisi za dini. Yaani kuna fitina wallahi mpaka unaona hivi kweli Waislamu wameamini Mungu? Hivi kweli Waislamu Mungu wamemwamini? Kuna jamaa yangu tulisilimu naye siku moja mpaka niambia Mwaipopo mimi narudi. Nikamwambia shehe, ukirudi unaenda motoni. Kwa sababu wewe kusilimu kwa kufuata Waislamu umemfuata Mungu na Mtume. Simama imara. Na wengine sasa ukisema ukweli anaenda anatengeneza maneno anasema Mwaipopo ule ni usalama wa taifa. Yule usalama wa taifa. Wallahi ndio maneno tunasema. Yule jasusi yule. Yule ametumwa na serikali kutuchunguza. Sheikh, muogope Mungu. Muogope Mungu brother.
Yaani anataka kuvunjia heshima ili jamii kuone wewe ni mtu mbaya, ni mtu wa serikali, ni mtu hatari, wewe ni usalama, jasusi fulani. Na hana ushahidi maskini ya Mungu. Kwa sababu unatoa hoja ambazo zinawagusa kwamba wao ni waharibifu, tunaiharibu dini, tunainyanyasa dini. Na haya ninayosema kwa unafiki wa baadhi ya Waislamu, watasubiri nife ndio wanisapoti. Kwa kweli, kwa unafiki tumekuwa hapana. Hapana ndugu, sijawahi kuona. Kwa kweli sijawahi kuona hata. Nazungumza kweli. Waislamu ni wanafiki sana. Tena ni wanafiki kweli kweli. Sio wote, lakini majority ya Waislamu ni wanafiki. Wallahi nakuapieni, sio wote Waislamu, lakini ni wanafiki sana. Tena sio, hatufai. Hatufai kabisa. Tunahujumu dini. Wewe fikiria siku moja Sheikh Kishki anafanya mkutano wake huko, watu wanachoma madawa eti watu mvua inyeshe, mashindano ya Qur'ani yasiwepo. Kweli? Mtu anachoma ushirikina, mashindano ya Qur'ani yasiwepo kweli? Wakati nakwenda Mwanza, nilipita Dodoma. Ngoja nikueleze kisa. Ndio nikasema aisha Waislamu ni wanafiki. Nimefika Dodoma nikakutana Msambituna ana pikipiki. Kanikuta pale msikiti wa Walangi, niko nje na kunywa kahawa. Ah, Sheikh Mwaipopo karibu. Umekuja? Sheikh, sasa nikupeleke msikitini nikufanyie mpango uzungumze. Nikamwambia lakini bwana mimi nilikuwa sina ratiba. Akasema hapana. Tunapenda ukazungumze tu. Wapi? Akaniambia twende msikiti wa Nunge. Msikiti wa Nunge unasali viongozi wengi wa serikali. Wengi na unajaa, ndio Dodoma. Tukaenda kwa ule mzee Ismaili, Muhindi mwenye msikiti. Kumbe ananijua, bahati nzuri. Ah, Sheikh Mwaipopo karibu karibu. Akamwambia kamwambieni imamu wa msikiti Mwaipopo azungumze. Sawa. Tumetoka tunakwenda mpaka msikitini. Siku ya Ijumaa tumekaa kwenye chumba na mashehe. Tumepanga utaratibu wa baada ya Ijumaa mimi nisimame nizungumze. Yule aliyenipeleka akaanza kuiponda BAKWATA mle mle ndani ya msikiti. Kule tumekaa chumbani. Akawa anazungumza vibaya BAKWATA. Akainuka kiongozi mwingine akaniambia, sasa wewe bwana, huyu jamaa mbona anazungumza BAKWATA vibaya wakati yeye ndio kiongozi wa BAKWATA hapa mkoani, ana ikija hapa BAKWATA anafanya hivi anafanya hivi kwa moja mufti. Mbona mnakuwa sio wa kweli nyinyi Waislamu? Na yeye yule jamaa ni kiongozi. Sasa mimi sikuifuatilia hiyo kauli. Tumepanga baada ya sala mimi nizungumze. Kwa kweli wallahi Waislamu, Mungu atusamee na tuongoze na Mungu atulinde. Lakini Waislamu hawa hamna kitu. Hamna kitu. Mimi natoka na kwenda kukaa kibla pale msikitini na sali raka mbili siku ya Ijumaa. Kabla ya Ijumaa ya hatibu hajapanda, wale mabwana wakaitana tena. Wakaambiana, bwana mnampa Mwaipopo maiki. Mwaipopo atawalisha maneno hapo Waislamu wote. Wote hao watamuelewa yeye. Wallahi anasema hivyo. Tena anasema hivyo kiongozi mkubwa wa dini. Kwa bwana hapa tusimpe maiki. Tusubiri alasiri ndio aje tumpe. Mimi nimekaa pale nimejiandaa, nasema nitaongea baada ya Ijumaa. Imamu anasimama anasema baada ya sala anasimama anasema Mwaipopo yuko hapa, tutampa maiki baada ya Ijumaa. Watu wamekaa pale wamekasirika vibaya sana. Watu kabidi waondoke. Mungu akamuonyesha Ijumaa pale wanasali safu tatu au mbili au nne alasiri. Watu wanakuwa wachache, lakini wallahi waliposikia Mwaipopo yuko hapa, msikiti ulijaa mpaka mwisho mpaka nje. Sasa yule bwana aliyeninyima mwanzo akaanza kuniambia, sasa bwana, la naona watu wengi sana hapa sasa nikamwambia Sheikh uliahidi alasiri. Mimi nikasimama nikazungumza dakika 15 nikakaa. Aliyokifikiria mimi nitakifanya sikukifanya, mimi nikaondoka. Lakini nilimwambia mashehe, punguzeni unafiki, unaathiri dini, unaumiza dini. Tuna madhara sana. Tuna madhara sana. Tuna madhara makubwa mno, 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 mno. Nimekwenda mji mwingine na uhifadhi, tumekwenda, tumefika pale tunataka tufanye muhadhara. Nimekwenda kusali msikitini, Waislamu wameniona, wakaniomba, shekhe, njoo uzungumze.
Imamu yule kumbe naye msambituna. Wallahi mambo aliyofanya hata kama ni kafiri anaweza kuwa kwa hofu ya Mungu. Nikamwambia mwenzangu, haya ndio yanayofanya Uislamu usiende. Haya ndio yanayofanya Uislamu usiende. Siku yake ya tatu tuko pale, kuna mambo tulikuwa tumekwama. Mzee mmoja ule msikiti akasema, bwana, yupo mtu mmoja Mwarabu mmoja hapa, mkimfuata yeye tu anaweza kumaliza mambo yote haya, lakini mtu anayeweza kuwapeleka ni huyu hapa imamu. Sasa imamu yeye kwa fikira zake akajua yule tajiri akituona basi anaweza akatupa hela nyingi sana, yeye akakosa. Yaani unajua wengi maimamu wako msikitini ni kula, ni wanafikiri ni njaa tu. Wao akili zao zote ni kuwapiga mizinga matajiri basi maskini. Kumbe mimi Mwaipopo watu maskini wala tumekwenda na bajeti yetu, wala hatuna shida na huyo tajiri wake. Sasa angalia Mungu alipomtia adabu. Yule bwana akasema mimi kula sihusiki kabisa. Sihusiki kabisa. Yule mzee akaniambia mimi nitakupeleka. Tumekwenda kule kwa ule tajiri, tunasali msikitini. Yule bwana ndio tena imamu msaidizi wa ule msikiti wa tajiri, tumemkuta ametusalisha yeye. Yule tajiri kuniona kumbe ananijua. Kaja kanikumbatia, Mwaipopo karibu. Wallahi yule jamaa alinuna, alinuna. Sasa mimi nikamuuliza bwana ananuna nini? Sisi hatukuja kumfungia riziki, hatukuja kumwambia tajiri asimpe senti. Yule bwana akawa ametufanyia mambo tuliyohitaji, akatoa gari, katangaza muhadhara wetu, tukafanya, tukaondoka. Haya ndiyo yanayoumiza Waislamu. Husda, roho mbaya, ubinafsi, mpaka watu wanaingia kwenye ushirikina. Unamkuta mtu anasema yeye ni imamu wa msikiti, kumbe mshirikina. Mtu anasalisha, anafukia vitu vibaya njia panda, anafukia uchawi kibla ya msikiti. Haya mambo yaacheni Waislamu. Na kuelezeni ukweli, tufike sehemu tubadilike. Tunauangamiza Uislamu. Tunaumiza Uislamu. Leo Waislamu nchi ya Tanzania sisi ni wakukosa kweli hata chuo kikuu. Napenda sana kulisema hili jambo, linaniumiza mno. Ni Waislamu wa kukosa hata chuo kikuu. Chuo kikuu cha Kiislamu Dar es Salaam, Waislamu tunakosa hata hicho. Misikiti ya Kariakoo tu peke yake ikiungana, Kariakoo peke yake, Mtoro, Manyema, Kiblateni, Idulisa, Madina, Ngazija, Kipata, Ibadhi, Kitumbini, hii misikiti Kimamur, hii misikiti karibuni 15 ikiungana ya mjini ikasema kila Ijumaa tunataka tuchange bilioni 1 au milioni 500, wallahi inafika kila Ijumaa. Ile peke yake inaweza kujenga chuo kikuu. Lakini wapi baba? Iko wapi? Ukienda Mamuri Upanga, hutuba ya Ijumaa dakika 5. Na baada ya hutuba watu waondoke tu. Hamna lolote shehe analozungumza. Yeye anachoangalia maslahi yake, anapewa mshahara wake, milioni zake 5 6 anapata basi. Yaani watu wanaangalia ni mshahara. Ukienda Mtoro, msikiti unajaa watu. Wanajua wafanya biashara wakubwa, hakuna chochote kinachozungumzwa zaidi ya hutuba na vilemba vikubwa, mashaikh wamekaa pale kibla basi. Ukienda Manyema hakuna chochote kinachozungumzwa. Yaani hakuna kinachozungumzwa cha maendeleo. Hakuna. Sasa hivi nyinyi mnafikiri hata maendeleo Waislamu tutapataje? Hata matajiri wa Kiislamu ni walaumu, mnawalaumia wapi? Kila mmoja anataka awe na namba ya rais au na namba ya waziri mkuu au makamu wa rais, ampigie simu amuombe hela basi. Ndio, kwa sababu ingia akilini, unafanya maulidi, unachinja ng'ombe 20, wewe umezipata wapi? Wewe shehe mwenyewe hata shilingi 200,000 mfukoni umepata wapi? Na maana umewafuata matajiri, umewafuata viongozi wa nchi. Kwa nini usitumie nafasi hiyo kuwafuata viongozi wa nchi na matajiri, mkapeleka delegation yenu ya mashehe, wakapeleka mambo mazito ili Uislamu ufaidike? Alafu baada ya miaka 100 Mtasema kwamba serikali ya Tanzania ilikuwa haitaki Waislamu. Isingekuwa inataka Waislamu, serikali ya nchi ingewachukia hata mashehe. Ingekuwa serikali haitaki Waislamu na Uislamu, kwanza ingewachukia mashehe. Sababu mashehe ndio ulimi wa dini. Wakihitaji mahitaji yao wanatoa, wanapeleka, wanapewa. Leo imefikia, niliwahi kukutana na mtu mmoja wakati wa Kikwete, kachoka, anahangaika kwenda kutafuta nafasi ya kuingia Ikulu, akamwomba Rais Kikwete nafasi aende naye hija. Anaenda kuomba hija. Nikamwangalia nikamwambia, shekhe, hija haiombwi, haji haiombwi. Wallahi ukiona unakwenda haji ni Mwenyezi Mungu amekuita na umeitikia. Kama haji ya kupelekwa, utaona mtu mwenyewe ataguswa, atakwambia shehe fulani nataka kupeleka haji mwakani. Basi haiombwi. Wewe unakwenda kuomba na usikasirishe nafsi. Hata kama utakufa hujakwenda haji, Mungu atakupa thawabu zako, sababu Mungu hakukupa fedha wewe. Yaani unahangaika. Subiri Allah akikupa ndio utahangaika kwenda hija. Jasho linamtoka. Nikamuuliza, kwa nini shehe usiende kuomba kwa rais unayemfuata akupe haji? Akujengea hata chuo cha Kiislamu watu wasome dini. Akujengee shule kwa gharama nafuu watoto wa Kiislamu wasome. Akujengee hospitali au mshawishi ajenge chuo kikuu. Mtu hahitaji kusemea umma. Nimependa kuyasema haya kwa sababu mitafaruku imekuwa ni mingi. Maneno ya propaganda kwenye mitandao yamekuwa ni mengi, hata hayaeleweki. Hatuna dira, tumepoteza dira, tumepoteza mwelekeo. Toka Rais Samia amekuwa rais, hajawahi kumtia ndani shekhi wala mhadhiri wala kiongozi yote wa kidini. Kwa visingizio hatuna. Hakuna mtu aliyepigwa bomu la machozi na polisi. Tuna uhuru wa kwenda kokote tunakotaka kuhubiri dini, lakini kipindi cha kufanya maendeleo ni kipindi hichi. Nchi yetu iko na amani. Nchi yetu ina viongozi wenye busara. Nchi yetu ina viongozi wenye nidhamu, wenye imani, hata kama ni Wakristo, lakini wanadili na nchi kwa pamoja. Ndio wakati tukiupoteza hii nafasi, imekula kwetu. Tupunguzeni mambo yasiyokuwa na maana, na umoja tulioung'ang'ania huwezi ukaundwa wakati watu wamekaa kifitna, majungu, watu wamekaa kiubinafsi. Tutajengaje umoja? Shikamaneni katika kamba ya Mwenyezi Mungu, wala msifarakiane. Tutashikamana vipi wakati wengine wanataka waiguse tu kama kwa maslahi? Kama mtu anatoka Dar es Salaam anafuata Maulidi Geita, subhanallah. Hivi dunia leo ni ya kuhangaika na kula wali kwenye shughuli? Fanyeni maulidi, wekeni hata kalimati tu, au hata kalimati msiweke. Mbona msikiti tunasali bila kula? Fanyeni maulidi hata bila kula. Si watu wanampenda Mungu na mtume kweli? Waende wakamsalie mtume bila kula, watakula kwao, alafu hiyo hela yote ichukuliwe ipelekwe kwenye maendeleo ya dini. Ama kwa kuhitimisha, haya mafuta haya, hii ni Zeti Pure, imefanya mambo makubwa sana, mambo makubwa sana. Kama ningekuwa napiga picha kwa ajili ya ushuhuda, basi wallahi ningekuwa ni mwamba. Haya mafuta tu. Kama ningelikuwa nafanya ushuhuda, ingelikuwa ni mwamba. Nieleze kisa hiki kwa leo. Kaja mtu mmoja leo, tena huyu mtu sio Muislamu, ni Mkristo, tena mwanaume. Huyu bwana ametibiwa maeneo mengi sana, mengi sana. Katibiwa maeneo mengi sana. Alipiga x-ray, kapiga ultrasound, kafanya vipimo vyote, akaambiwa yeye anapigwa, anaambiwa na vidonda vya tumbo, anakula dawa hakuna nafuu. Anaambiwa sijui na hiki, anaambiwa hakuna kitu. Akiambiwa na hiki hamna kitu. Sasa bwana alikuja kwetu hapa, tukampatia mafuta. Jambo la kwanza, haya mafuta unaweza ukanywa, ukafungua mfuniko ukanywa kidogo tu. Wallahi huyu bwana walimleta hata kusimama hivi hawezi. Wengine wamwambia ni mshipa wa ngiri na kadhalika. Huyu bwana kumbe alikuwa amelishwa vitu kichawi. Wachawi ni watu wabaya sana.
Wanalisha watu. Huyu bwana baada ya kunywa tu mafuta, alichotuambia anasikia kizunguzungu. Baadaye alitoka nje alitapika. Wallahi na Mungu ni shahidi, katapika nywele, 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 nywele kabisa, kazitapika chini. Baada ya kutapika nywele, bwana akaingia ndani akafanyiwa kisomo na maji mengine akaletwa yakasomewa, akapewa na mafuta tena mengine chupa nne, akaambiwa basi nenda. Bwana mzima wa afya, alikuwa hali chakula cha moto, yani hali yake ilikuwa ni mbaya, lakini hatupendi kuwaonesha watu mpaka wenyewe waone ridhaa. Na tunazungumza, yeye mwenyewe amesema lizungumze tu Sheikh, madam hutonitaja jina lizungumze tu, hutonitaja jina. Sasa haya mambo ndugu zangu ni yapo. Watu wenye matatizo ya kishirikina, ya uchawi, mashetani, anahisi mwili wake hauko sawa, watoto kulia usiku, kuto kupata usingizi usiku, kushindwa tendo la ndoa, maumivu makali ya kichwa, miguu kuwa inakufa ganzi. Hizo ni dalili za mtu mwenye shetani au mwenye uchawi. Usiende kufanya ushirikina wala kufanya uchawi. Njoo nitakupatia mafuta haya. Lakini natoa angalizo. Mafuta haya mabwana upate kwa shilingi 5,000 wala 10,000. Nakueleza wazi kabisa, wala usijisumbue. Hii ni zeituni original pure zeti. Inatoka Palestina kwa gharama kubwa mno. Chup dumu la lita 5 karibuni linakwenda dola zaidi ya milioni 1 na kitu. Hii moja utapata kwa shilingi 20,000. Lakini dua ni bure. Wala ulipe. Hii moja ni 20,000 ya Tanzania. Unaweza ukatumia moja hii, mbili, tatu, mpaka yani itakavyokuwa. Mafuta haya ya gandi hata uweke wapi. Kwa hiyo ninachosema ndugu zangu ni tuache unafiki. Watanzania unafiki umekuwa ni mkubwa sana. Kwenye siasa unafiki, kwenye dini unafiki, kwenye mipira unafiki. Sasa hii dini tutaendaje sisi wa Afrika? Mimi nilikuwa nategemea unafiki uwe kwenye siasa, kwenye mipira, kwenye dini uwe ukweli. Waislamu tumefeli sisi wenyewe, tusisingizie serikali wala Nyerere wala Mkapa wala Kikwete wala Samia wala uongo. Tumefeli sisi wenyewe, wala Wakristo hawatufelishi. Wakristo wana dini yao, sisi tuna dini zetu. Sisi tuna roho mbaya, tuna hasadi mbaya sana, na ni watu wepesi kununuliwa. Tumeshindwa kujipanga. Hata tukimwalika rais akija kwetu tutamweleza nini? Hatuna la kusema zaidi ya fitna. Tutamwambia nini rais? Toka amekuwa rais ni rais, tumemwita mara ngapi amekuja? Tumemweleza nini? Hatumwelezi mahitaji yetu, tunaeleza uchache wetu. Mbona akija jamani, tena marais wa Tanzania wallahi ni neema. Nendeni Kenya mkaone kama rais anaweza kaitwa na watu wa dini akawasaidia hata siku moja tu pesa. Lakini Tanzania rais anaingia kanisani anawachia pesa, anaitwa na Waislamu anawapa pesa, anawapa tu kwamba ni sehemu ya kutaka baraka za Mungu. Leo nchi kama hii tunaichezea, nchi kama hii tunaichezea. Subhanallah. Nimalize na kusema kwamba ndugu yangu mmoja amecomment anasema Kitima anayo elimu kubwa sana, hawezi akaongea na mimi mtu mjinga kabisa, pumbavu. Brother, nakuonya usirudie tena maneno haya. Mimi sio mtu mjinga, na nakwambia tena, mimi sio mtu mjinga. Kama padri wako Kitima unamuona ana education, nimesema hivi, aje achague mada yeye mwenyewe. Kama ananitaka Kitima, na hapa wallahi, sio Kitima tu, padri yoyote, mchungaji yoyote, na wallahi niko tayari kufanya naye dialogue eneo lolote atakalotaka, kama ni ukumbi, niko tayari kukodi kwa gharama yangu, na Waislamu wako tayari kukodi, na ulinzi tutalinda, na amani itakuwepo ya kutosha. Kama nataka kutengeneza mada, Yesu Mungu, Yesu si Mungu, Muhammad mtume, Ukristo ni dini ya Mungu au sio ya Mungu, Biblia na Qur'ani, kipi kitabu kikweli na kitabu cha Mungu? Mada tuweke ubaoni, na kama atanishinda huyo mchungaji yoyote, atafaza Kitima atanishinda, basi mimi narudi kwenye Kristo. Mimi narudi kwenye Kristo. Mwingine anasema eti oh, kama alikosea anaenda polisi. Waislamu wakimbilii polisi. Haya ni mambo ya kiimani. Wanafikiri Waislamu ni wajinga. Polisi wadili na mambo ya imani wewe. Wanafikiri sisi tunadeka, si hatudeki. Nyinyi ndio mnadeka kwa mnakimbilia polisi. Sisi Waislamu hatuna tabia ya kudeka. Sisi ni dini ya Mungu. Tukiona jambo limetushinda tunamshtakia Mungu tu basi. Watu tushtaki polisi. Polisi ni watu. Polisi ni watu na wao wana mambo yao. Ndio maana Jumapili wako kanisani, Ijumaa wako msikitini.
Kwa sisi hatuna shida ya kwenda kumshtaki mtu polisi. Sisi ukitukosi tunamshtaki Mwenyezi Mungu. Kwa haya machache niwashukuru sana, msiache kusubscribe, kucomment na kushare. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.